Naam, hatimaye Marekani yashindwa kumsaidia Ukraine kutokana na ombi la bwana Vladimir Zelensky ambalo alikuwa anaomba vifaru 400 kutoka mataifa magharibi ili vimsaidie kupambana na bwana Vladimir Putin dhidi ya vikosi vyake ambavyo vinafanya operation pale nchini Ukraine. Na kufuatia posti ambayo imepostiwa kupitia gazeti la Washington Post ambalo limeripoti ya kwamba Marekani imedai ya kwamba itaipatia Ukraine takriban vifaru 31, ambapo kati ya vifaru 400 ambavyo aliomba bwana Vladimir Zelensky basi ni vifaru 31 pekee ambavyo anaweza kavipata. Na kwa utaratibu ambao wamepata kusema Marekani ni kwamba wataipatia Ukraine vifaru hivyo 31 mnamo mwishoni mwa mwaka huu ama mwanzoni mwa mwaka 2024. Kufuatia tamko hili la Marekani, na pia imekiri wazi ya kwamba vifaru hivyo vitacheleweshwa kufika nchini Ukraine kutokana na kwamba vifaru hivyo havitoki Marekani bali vinatoka sehemu tofauti tofauti. Kwa maana hiyo wameamua kujichangachanga kifaru kimoja kimoja washirika hao, hatimaye vinafika vifaru 31 ambavyo Marekani imetoa tamko ya kwamba vitafika mwishoni mwa mwaka huu aidha mwanzoni mwa mwaka 2024. Je, unadhani ni hali gani ambayo bwana Vladimir Zelensky anaweza akawa anaipitia hivi sasa kufuatia tamko la Marekani kudai kwamba wanaweza kaifadhili kwa kuipatia vifaru 31, na ikiwa ni kinyume cha ombi ambalo aliomba bwana Vladimir Zelensky ambapo yeye aliomba vifaru 400 lakini anaidiwa vifaru 31. Hii ni dalili mojawapo ya kuonyesha mataifa ya magharibi yanaendelea kuregarega katika kuisaidia Ukraine. Naam, nikukaribishe kwenye chaneli yetu ikiwa ni mara kwa kwanza kutembelea chaneli yetu, karibu sana. Jiunge na chaneli hii kwa kubonyeza batani nyekundu iliyopo chini ya video hii imeandikwa subscribe ili uendelee kujipatia video mbalimbali ambazo tunaendelea kuwekea hapa. Lakini pia nikukaribishe kwenye ukurasa wa chaneli yetu ambapo unaweza ukabonyeza nembo ya chaneli yetu hapo chini na moja kwa moja itakuleta kwenye ukurasa wa chaneli yetu, kisha utabonyeza palipoandikwa video na utapata kujionea video mbalimbali ambazo tunaendelea kukuwekea hapa. Naam, nikiendelea kukuangazia kuhusiana na kile ambacho kinaendelea katika uwanja wa kivita huko Ukraine ni kwamba jeshi la Urusi bado limeendelea kufanya mashambulizi dhidi ya vikosi vya Ukraine. Na kufuatia vifaru ambavyo pia vilipata kupelekwa pale nchini Ukraine kupitia nchi ya Poland, kama nilivyokuwa nimetoka kutoa ripoti hapa video zilizopita, video kama tatu hapa ambazo zinaonyesha vifaru ambavyo vimetoka USA vinaelekea pale Ukraine, lakini vifaru vile kumbe havikutosha bwana. Hawa watu bado wanaendelea kuiacha Ukraine iendelee kushambuliwa kama hivi ambavyo wanadai kwamba vifaru 31 watapeleka pale Kiev mnamo mwishoni mwa mwaka huu aidha mwanzoni mwa mwaka 2023. Hii haina maana kwamba bwana Vladimir Putin atasitisha mapigano kusubiri Ukraine ipate vifaa. Kwa maana hiyo Urusi ana nafasi kubwa sana ya kuendelea kuipiga Ukraine hivi sasa na kuitokomeza kabisa kufika mwishoni mwa mwaka huu ama mwanzoni mwa mwaka 2024, basi Ukraine itakuwa imechoka ile mbaya. Kwa maana mpaka hivi sasa tunavyopata kuona ni kwamba Ukraine imeelemewa na inaomba msaada kutokana na hali kuwa ngumu zaidi huko katika uwanja wa kivita, na bwana Vladimir Putin hivi sasa ameshapeleka maroboti ambayo yanaendelea kuangamiza vifaru ambavyo Ukraine walikuwa wanavitegemea kwamba vinaweza vikawa ni msaada dhidi ya kujikinga ama dhidi ya kuvirudisha nyuma vikosi vya Urusi. Vikosi vya Urusi ikiwemo kikosi ambacho kinafahamika maarufu kama Wagner PMC ambacho kimeendelea kufanya pia mashambulizi makubwa na operation ya kutisha pale nchini Ukraine, ambapo hivi sasa vikosi vya Wagner vimeendelea kusonga mbele na mpaka hivi sasa ni takribani vijiji vingine vitano vimeendelea kukamatwa huko katika maeneo ambayo ni mipaka na huko Bakhmut. Lakini hivi sasa taarifa rasmi ni kwamba Bakhmut muda sio mrefu itakuwa mikononi mwa bwana Vladimir Putin rasmi, kutokana na mashambulizi ambayo Wagner wanayafanya hivi sasa. Ni kwamba nadhani wameshapatiwa donge nono sana. Kumbuke pia kwamba kikosi cha Wagner ni kikosi ambacho kinalipwa, ni hakina nchi, yani hakipo kwenye Yani kwenye nchi ya Urusi, kwamba vile tusomee kwamba ni jeshi la Urusi, hapana, bali ni jeshi la kukodiwa ambalo limeshakodiwa na bwana Vladimir Putin. Kwa maana hiyo linalipwa na linafanya mashambulizi. Ikumbuke pia jeshi la Wagner lenyewe halina sare, halina nembo inayowakilisha kwamba ni kikosi cha jeshi gani, bali yenyewe inakuwa na nembo fulani tu ya kama genge fulani hivi. Na wa Ukraine hivi sasa wanaibatiza jina kikosi hichi cha Wagner kinabatizwa jina kwamba ni magosti ama ni mizimu, kutokana kwamba namna ambavyo wanashambulia basi wameendelea kuleta matokeo tofauti zaidi na kuwatishia zaidi. Yani kiujumla NATO hivi sasa wanaiona Wagner ni kikosi cha ugaidi, kwa maana hiyo wanaiogopa sana na wanahofia sana kikosi hicho ambacho kimeendelea kumpa ushindi bwana Vladimir Putin katika uwanja wa kivita. Naam, nikiendelea kukuangazia kuhusiana na kile ambacho kinaendelea nchini Ukraine, basi mimi ni Johnson na nipo tayari kabisa kuendelea kukupa habari mbalimbali ambazo zinaendelea kutokea huko, hususan katika uwanja wa kivita dhidi ya mashambulizi ya Urusi, kutokana na kile ambacho bwana Vladimir Putin amepata kuamuru operation ifanyike pale nchini Ukraine kutokana na maamuzi ya bwana Vladimir Zelensky kuipelekesha ovyo nchi ya Ukraine na kuwatesa Warusi ambao walikuwa wanaongea Kirusi pale nchini Ukraine na ambao walikuwa wanaendelea kuishi pale na walionekana wazi wana asili ya Urusi, basi walikuwa wanakiona cha mtema kuni. Na pia kwa upande mwingine ni kwamba jeshi la Urusi limepata kuamuru vikosi vyake kufanya upelelezi, lakini pia bwana Vladimir Putin ameahidi ya kwamba iwapo kwanza kufuatia mashambulizi ambayo yamefanywa dhidi ya vituo vya mafuta pale nchini Urusi, basi bwana Vladimir Putin ameamuru vikosi vyake vya upelelezi viendelee kupeleleza makombora ambayo yametumika kulipua pale. Makombora hayo ambayo yanasadikika wazi yametokana na mashambulizi ya Ukraine, basi yanachunguzwa kana kwamba yakigundulika, yani bwana Vladimir Putin ameahidi ya kwamba iwapo, ama niseme ameonya kwamba iwapo makombora hayo yakabainika kwamba yametoka Marekani, basi watakiona cha mtema kuni. Yani safari hii bwana Vladimir Putin yuko tayari kujibu mapigo. Na ikumbuke pia juzi nimepata kuweka taarifa ambayo inaonyesha nyambizi ambazo zinaendelea kuzinduliwa na bwana Vladimir Putin ambazo zimesheheni makombora ya nyuklia, na makombora hayo yako tayari kabisa kuishambulia Marekani iwapo tu ikaonesha wazi wazi ya kwamba imejiingiza kwenye mzozo katika uwazi kabisa, yani itakiona cha mtema kuni. Na iwapo makombora hayo yatagundulika basi kwamba yametoka Marekani, basi tutaona mashambulizi ya Urusi yanaelekea Marekani na tutaona Marekani ikishambuliwa vibaya mno na vita ya tatu ya dunia, yani World War 3 itaanzia hapo baada ya makombora hayo kuonekana, kutokana na kile ambacho ama niseme kutokana na tamko la mwamba bwana Vladimir Putin, rais wa taifa la Urusi, basi amesema watakiona cha mtema kuni iwapo makombora hayo yakaonekana yalitoka katika mataifa hayo ya magharibi ama katika umoja huo wa NATO, basi watakutana na cha mtema kuni kutoka kwa bwana Vladimir Putin. Naam, nikiendelea kukukaribisha kwenye chaneli yetu, ikiwa ni mara kwa kwanza waweza kujiunga na chaneli hii kwa kubonyeza button nyekundu imeandikwa subscribe chini ya video hii, na ili uendelee kujipatia video mbalimbali. Lakini vile vile tunaendelea kukuhabarisha kuhusiana na kile ambacho kinaendelea katika mataifa ya huko, hususan pale Ukraine, kutokana na operation ya bwana Vladimir Putin, mwamba huyu ambaye ameendelea kuwanyosha manyang'au pale na vikosi ambavyo vinaendelea kuisumbua dunia na nchi mbalimbali duniani, basi vimeendelea kufyata mkia maeneo yale na kujikuta vinalipuliwa. Lakini pia majesusi wa Kimarekani huko wameendelea kuuawa vibaya mno kutokana na mashambulizi ya vikosi vya Wagner, lakini wengine wameendelea kujikuta mateka na wanauliwa vibaya mno. Na safari hii bwana Vladimir Putin hataki masiala na mataifa haya ambayo yameamua kuipatia silaha Ukraine ili iendelee kuiangamiza Urusi. Kwa maana hiyo watu hawa hawana nia njema dhidi ya taifa la Urusi, na bwana Vladimir Putin hivi sasa ndo ameshasema ya kwamba watakiona cha mtema kuni. Kwingineko pia ni kwamba vikosi vya Ukraine hivi sasa vimeendelea kufanya mashambulizi kwa kuvizia vizia, ambapo wanatumia drones ambazo zinaangusha mabomu huko angani, na mabomu hayo wanaangusha kupitia maeneo ambayo inaonekana wazi vikosi fulani vimejisahau vya Urusi, aidha vya vikosi vyovyote ambavyo vinaisapoti Urusi ambavyo vipo huko, hususan Wagner na vikosi vingine. Ni kwamba Ukraine inavizia ambapo ikionekana wamekaa zaidi ya watu watatu, basi Dondosha kombora moja, yani kombora moja linaondoka na watu watatu, hata mtu mmoja wanamtupia kombora. Nimepata kuona clip moja hapa, nadhani pia ngoja nikuwekee na wewe uone kwamba vikosi vya Ukraine vina uchu, yani niseme vina hamu ya kuangamiza wanajeshi wa Urusi, lakini vinafanya mashambulizi kwa kuvizia sana, kwa maana kwamba bado vinaendelea kupigwa vibaya mno. Kipondo kinaendelea pande hizo na kipigo kimeendelea kuwa kikubwa zaidi, hususan kutokana na mashambulizi ya vikosi vya Wagner ambavyo vimeendelea kupeperusha bendera ya Urusi. Hivi sasa ni kwamba Urusi inaendelea kupata ushindi mkubwa huko Ukraine, na niseme wazi, ikiwa Marekani itachelewesha kupeleka silaha huko, basi tutaona matokeo kwamba tayari Ukraine nzima imeshakuwa mikononi mwa bwana Vladimir Putin. Mpaka hivi sasa ni kwamba asilimia nyingi zaidi za taifa la Ukraine zimepata kuchukuliwa na Urusi, na maeneo ambao bado kunaendelea kuwa na mapigano makubwa, basi wa Ukraine wameendelea kujificha. Safari hii wanakimbia, hawataki kuuliwa kutokana na vile ambavyo mashambulizi ya vikosi vya Wagner yanafanyika huko. Lakini pia mifumo ya kurusha makombora aina ya HIMARS ambayo ni ya Urusi, ambayo ni bora zaidi kuliko haya makombora ambayo yanarushwa na vifaa vya huko Marekani, basi yameonekana kutokufua dafu dhidi ya vifaa vya Urusi ambavyo ni bora zaidi na vina teknolojia ya kisasa zaidi. Lakini pia vifaru ambavyo vimeundwa kwa mfumo wa maroboti, yani kwamba vinaendeshwa kwa remote, ambapo unaweza ukaona wanajeshi wa Urusi wamekaa kando na vifaa hivyo vinawafuata mlikojificha, mnalipuliwa wote kutokana na vile ambavyo kinashambulia. Kama mwahi kuangalia zile movie za Predator, basi makombora ya Urusi ambayo yanatumwa na maroboti hayo yanapambana kama, yani yanafanya mashambulizi kama ambavyo, kama umetazama zile movie za Predator ama Terminator, ni movie ambazo zinaonyesha maroboti yanashambulia vitu mbalimbali ikiwemo binadamu. Basi ndivyo ambavyo vifaa vya Urusi ambavyo vimepata kutumwa huko hivi sasa vinashambulia. Ni kwamba vifaru vichache ambavyo wanavyo Ukraine vinaendelea kupotezwa vibaya mno kutokana na maroboti ambayo yametengenezwa na taifa la Urusi. Naam, vita inaendelea kushika kasi pande hizo, na mpaka hivi sasa ushindi bado unaendelea kuwako kwa bwana Vladimir Putin, lakini pia Ukraine bado inaendelea kupoteza na hakuna habari njema kutokana na kile ambacho NATO imekiri ya kwamba inapeleka vifaru 31, wakati ombi la bwana Vladimir Zelensky ambalo alipata kuona kwamba anaweza kupambana na Urusi basi apatiwe vifaru 400, kitu ambacho kimeonekana ni ndoto za mchana kweupe. Yani bwana Vladimir Zelensky hivi sasa ni kwamba anaota ndoto kali sana, yani anaota kama anakabidhiwa taifa la Urusi kuwa ni la kwake, na jua ni kali kweli kweli linapiga, lakini yeye amelala anaota ndoto. Vikosi vya Wagner pia vimepata kukamata kambi ambazo zilikuwa chini ya ardhi, na ikumbukwe pia mapango hayo yalikuwepo kipindi cha vita vya pili vya dunia huko ambako yalitumiwa sasa katika vita ile ambayo inaonyesha Usovieti na mambo mengine ambayo yaliendelea kujiri huko, ambayo yalipelekea kupambanwa kwa vita hiyo ambayo.
Naam, kufuatia ombi la Bwana Vladimir Zelensky katika kuomba msaada wa vifaru 400 kutoka mataifa magharibi, basi majibu hayajachelewa kutoka huko nchini Marekani. Naam, kwa taarifa ambayo nimeipata ni kwamba Bwana Vladimir Zelensky amepata kuomba vifaru 400 kutoka Umoja wa NATO ama washirika wote ambao wapo katika umoja huo wa NATO, hususa akitegemea zaidi Marekani. Lakini majibu ambayo yametoka ni kwamba Marekani imeahidi kumpa vifaru ambavyo ameomba, basi wanampa vifaru 31, na vifaru hivyo 31 ni kwamba Ukraine itavipata mwishoni mwa mwaka huu. Yaani hivi sasa Ukraine inapigwa vibaya mno, lakini msaada wa silaha unasadikika ataupata mnamo mwishoni mwa mwaka huu 2023, na hivi sasa ni mwezi wa pili, na msaada huo ataupata mwishoni mwa mwaka ama mwanzoni mwa mwaka 2024, kitu ambacho kinaweza kumpelekea Bwana Vladimir Zelensky kuchakazwa vibaya mno na Bwana Vladimir Putin kutokana na mashambulizi ambayo yanaendelea. Lakini pia kutokana na hicho ambacho kimesemwa ni kwamba
Weze kupata taarifa.
Ili kupata habari zetu, karibu sana. Hii ni JKG Online Media. Jiunge na chaneli hii kwa kubonyeza batani nyekundu iliyopo chini ya video hii imeandikwa subscribe. Asante.